Naam, ni siku ambayo hakuna aliyeitarajia na ni siku ya majonzi. Tumekutana na ndugu kabisa. Kama nilivyozungumza na mdogo wa marehemu, amesema Mzee Senga si rafiki tena wala hakuwa rafiki tena wa Mzee Pembe, ni ndugu kabisa. Ana wakati mgumu, lakini ametupa nafasi kidogo ya kuzungumza naye. Kwanza baba, shikamoo.
Marahaba ndugu yangu,
Sijambo kabisa, pole sana na msiba,
asante wote pamoja.
pole sana.
Ndio.
Siwezi kukuuliza safari yako na Mzee Pembe kwa sababu kila mmoja anafahamu. Labda tulizungumza na mdogo wa Pembe hapa, alisema Mzee Senga mpaka pumzi ya mwisho ya ndugu yake alikuwepo hospitali. Unaweza ukatueleza kidogo ulipata vipi taarifa na namna ambavyo umeshiriki kupigania uhai wake?
Mimi labda taarifa nayosema ya daktari wa kuthibitisha bwana huyu hatunaye tena. Kwa nimepata taarifa kwa daktari. Kama mwanaume nilijikaza tu kujaribu kuweka familia pasiwe na mtafaruku sana, kujaribu kumweka mazingira ambayo shemeji yangu anaweza kutoka pale kumsafirisha kumleta nyumbani. Kwa nikafanya mpango haraka haraka kumkimbiza tena kurudi kuhangaika tena ili tu mambo yaende sasa, tena kurudi kuchukua tena familia iliyobaki nikawakimbiza. Yani ilikuwa kama mwanajeshi kidogo ili kujikaza kwamba yani unajua kuna jambo lingine unasema nikitetereka tu hapa huyu anatetereka, unakuta sasa sio. Kwa iliingia roho ile tu ya hapa, hali imekuwa ngumu. Kwa nilipopata taarifa niliumia ile, lakini akili yote kisiharibike kiki ila maumivu yake siwezi kusema yako kiwango gani, siwezi kusema. Mimi pembe ni kama kiungo kimepungua mwilini. Kweli kabisa, kwa siwezi kusema, namwachia Mungu tu, kwa sababu haya ni mambo ya Mungu, sisi ni binadamu.
Baba, wewe ni Mkristo na ni mpendwa katika Bwana, unaamini sana katika Mungu.
Ndio. Ndio.
Neno lako katika wakati mgumu kama huu kwa sisi mashabiki wa Pembe, lakini na familia kwa ujumla, kama baba, una neno lipi?
Mimi kwa nasema kama familia maisha yapo, lakini yani Mungu yupo kabla ya maisha. Kwa hiyo tunapoendesha maisha yetu tusisahau Mungu. Kila mtu ana imani yake, lakini tusisahau Mungu. Hata tunapofanya jambo lolote kwa imani yako, usisahau kwamba kuna Mungu, na usisahau kwamba kuna hatima. Maana wote ni wapitaji na ratiba hatujapewa kwamba nani anafuata nani anafuata. Kwa hiyo tuishi kwa kumheshimu Mungu katika hali ya kawaida tu, hata uwe dini gani, lakini kuwa na hofu ya Mungu na kwa mimi naita kuna kujitakasa, kwamba kujitahidi kuishi katika njia inayompendeza Mungu. Kwa sababu maisha ndio kama hivyo, yeye akujipanga Pembe kaondoka, na sio Pembe, wapo wengi. Kuna wasanii wengi wameondoka, na sio wasanii, kuna watu wengi, binadamu wengi ambao tunaishi hivi, unaona. Lakini kuna mwisho, lakini unamalizaje mwisho wako? Ndio hapo pagumu.
Baba Mzee Pembe, Mungu amlaze mahali pema peponi, unasema ni kama kiungo kimepungua katika mwili wako. Hii kauli ni nzito sana. Kivipi baba?
Pembe alikuwa rafiki, ikahama akawa ndugu, ikakaa sana kwenye ndugu, baadaye ikahama tukawa mapacha. Labda nitaeleweka hivi. Kwenye ndugu ikahama tukawa mapacha, katika ndugu wale, lakini wale mapacha. Labda nikisema hivi utanielewa.
Ni wengi tumeona wameanzisha kwenye sanaa wakiwa wawili wawili ama watatu ama kwa kushirikiana kama ilivyokuwa kwenu, lakini hawakudumu. Kitu gani kiliwafanya ninyi mpaka sasa mkawa pamoja?
Swala la mimi na Pembe kudumu ndio pagumu sana kwa wengine. Kile tulichofanikiwa sisi wengi kimewashinda.
Yaani kuna neno moja mimi wanaambiaga vijana wengi, unapoingia mjini unaingia na mdhamini unaye, alafu unataka kutafuta mdhamini mwingine, sio kwa mdhamini namba moja, uaminifu. Yaani mdhamini wako namba moja, uaminifu. Uaminifu unachukua muda kujulikana kuliko tabia mbaya, siku mbili tatu tu lakini uaminifu ukishaeleweka tu na jamii, mambo yanaenda sawa. Sasa Pembe tulikuwa kama huko alikotoka tuko ndugu, na mimi huko nikotoka ndugu. Sisi tulikuwa tujawahi dhulumiana hata siku moja, kama ni 200 katikati. Kwa hata kijua bana tunatakiwa tukafanye kazi fulani, mimi najua kabisa hapa umeelewana vipi ni hii, najua kwa sababu tulikuwa na akili moja kwamba nikimdanganya kwamba hii kazi ni milioni 2, kumbe kule nimeelewana na wale ni milioni 3. Hao watu siku nyingine watapiga simu, bwana tunakuhitaji huku tena bwana, Pembe hatumpati. Shilingi ngapi? Tufanyie kama ile ile bwana, milioni 3. No. Sasa mwenzio anapiga simu bwana, ile ile bwana, tuma basi, nakuta ndio napata kumbe zilikuwa milioni 3. Kwa mwenzangu alinipiga. Yaani hapo ndio tayari rubani wenu tena hapa anakuwaga shetani sasa. Mapenzi au maelewano hakuna. Kwa mnaishi sasa hakuna kuaminiana. Sasa sisi tuliwini hapo kwenye shida, kwenye raha, kwenye kupata, kama ni 200, ni 100, ni 1000, ni ngapi, hatujawahi dhurumiana. Kwa lolote neno dhuluma halijawahi tumika kati yetu. Ukiona tumedhulumiana ni jukwaani ili wewe ufurahi. Lakini ile kudhulumiana kwamba wamedhulumiana namna, ndio hapo wengi wanaposhindwa kuaminiana. Uaminifu, mnafanya kazi lakini mmoja anakuwa mjanja kuliko mwenzake, ndio pale palipowashinda wengine. Ukiona wengine labda ni ubinadamu tu, na kingine kuvumiliana. Hamwezi kuwa mnaishi kama malaika. Kwa unakuta katika kuishi unajuana mwenzangu yuko hivi na wewe mwingine yuko hivi. Akikasirika anakuwaga hivi, akifurahi zaidi, nikimkwaza anakuwaga hivi. Kwa mkishajuana ni rahisi kwenda sawa sawa. Ni kama maisha ya majumbani kwetu na ndoa. Kisha mjua mke mume yuko hivi yuko hivi, inasaidia kusonga mbele tu, kwa sababu nakuwa unajua nikienda hivi huyu atakuwa hivi. Ndio kilichotuokoa. Kwa Pembe tulikuwa tunaishi kwa kila jambo. Kila jambo. No.
Familia nimebahatika usiku sana kuzungumza nao. Nilizungumza na mdogo wa marehemu wa mwisho na mtoto wa marehemu wa sita. Mdogo wa marehemu alisema, namshukuru sana Senga, amepambana sana kwa uhai wa ndugu yake. Natamani wasanii wengine wajifunze upendo wa Senga. Mtoto alisema, namshukuru sana baba Senga, ila namsihi kwamba mara baada ya baba kuondoka, baba tunayemfahamu ni yeye, asituache. Ukisikia maneno kama haya, kama mwanaume, kama binadamu, yanakupa ujumbe gani?
Mimi nashukuru yananifikishia message kwamba hata familia au watoto walielewa undani zaidi tuna uhusiano gani na baba, kwamba tulikuwa tufanye kazi tu kama kufanya kazi, lakini tulifanya connection ya kuwa pamoja. Mimi ni binadamu, yaani ni ngumu kuifuta familia ya Pembe kichwani, ni ngumu kwa sababu niliifanya familia yangu. Familia yangu ilikuwa kama naye Pembe, ndio maana wale kule kimwona Pembe anamwita baba, akiniona huku na mimi naitwa baba. Tuko na mahusiano mazuri sana. Kwa ni ngumu kuja kuitoa moyoni familia ya Pembe. Ni hali tu ya kiuchumi ndio itatufanya kama vile tutakuwa labda tunatengana, kwamba alivyokuwepo baba mzazi tofauti na Senga, na umenielewa? Yaani hicho ndio kitakuwa na tofautiana. Lakini ningekuwa mdosi, ningeambia nyinyi
Maisha yanaendelea kama
yataendelea, msio na wasiwasi. Lakini sasa upepo wa maisha tunaoishi sisi tunaishi kwa kumshukuru Mungu kwamba unapambana ndio hilo wanalijua wao na lakini kwenye mahusiano mengine yote mimi bado najivunia kwamba ni vijana wangu, na kama kuna mdogo wake naye ni mdogo wangu, kama ni wana ndugu.
Umenielewa? Wala haiwezi katokea hiyo. Mimi kunitoka kichwani Pembe. Ni ngumu. Ni ngumu sana.
Baba yangu, hakuna aliyetarajia hiki kifo, na imeshtua wengi kwa sababu imeonekana ni ghafla tukusikia taarifa za Pembe kuumwa. Tumeambiwa ni shinikizo la damu ambalo limemsumbua, lakini kachukua uhai wake. Kwako ni kiungo kimeondoka. Siwezi kusema umejipanga vipi kwa sababu hukujiandaa kwenye hili, lakini unahisi nguvu unaweza ukawa nao ya kuendeleza zaidi sanaa?
Sanaa ya Pembe alikuwa nayo ya kwake, ambayo akiwa vile Pembe mimi siko vile. Sanaa yangu iko kama nilivyo, na msanii mwingine yoyote vile, kama ni Muhogo Mchungu, si ni nani nani, ni yeye kama yeye. Ila sanaa yetu tuliishi kwa kukopi na tabia zetu kajua. Hata nikibuni jambo lolote nikiwa jukwani, haimpi shida yeye kwenda tukalimaliza. Akifanya jambo lingine lolote kijukwani. Kwa hiyo ndio tulizoeana kwamba jambo lolote linaenda vizuri kwa mtazamaji, msikilizaji ataona hao wamejipanga. Unaona? Kwa hiyo mimi itanipa ugumu kwa sababu nilizoea kuishi kama ni jukwaa letu tumeitwa tukiwa naye. Kwa ndio itanitesa sana. Yaani hiyo sijui mwisho wake lini. Kwa sababu sijazizoesha kupanda jukwaa peke yangu. Sawa, mimi ni msanii nitapanda, lakini ile kwamba tayari najikuta ni mimi tu, ile ndio itakuwa inaniumiza. Nitafanya kwa namna yangu mimi, watu watafurahi, lakini mimi itaniumiza kwamba roho inasema angekuwa fulani hapa. Kwa sababu kuna maneno mengine naongea najua huyu si atanijibu hivi. Sasa pale inaingia kwenye mentality tena kwamba ninakuwa ni mimi kama mimi, ndio mtihani uliopo. Nitafurahisha, lakini akili itaumia mimi kwamba unajua usukani unategemea gia, sawa? Kwa mimi kwake ilikuwa ni gia, yeye usukani, saa zingine anakuwa usukani, mimi gia, kwamba vinategemeana.
Tumalize na hili baba yangu, nikuruhusu upumzike. Kumekuwa na changamoto kwenye sanaa yetu kwa sasa, yawezekana si mahala pake, lakini tunapopata nafasi chache kama hizi, kuna umuhimu wa kulizungumzia sanaa na umomonyoko wa maadili kwa sasa. Kama baba lakini kama mkongwe kwenye hii sanaa, una kipi, una neno lako lipi kwa vijana? Saa hizi mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana. Ninyi filamu zenu zimekuwa zikihitajika mpaka sasa, na bahati mbaya ikitajwa Pembe anatajwa SENGA, akitajwa labda let's say kwa mfano kidogo akina Tini White atatajwa Ringo. Unadhani mmomonyoko umeanzia wapi na kipi kifanyike kwa kumalizia babangu?
Mi nashukuru vijana tumeenda nao kama naowasema akina Ringoti ni Waiti si nani, akina Mkojani si akina nani, wamejitahidi sana. Ambao wanakuja tena baadhi ni baadhi, sio wote. Wengine ni wepesi kushaurika. Wanachokosea ni kwenye kutoka kwenye maadili, kwamba hili la kuongea hadharani, hili la kuongea wapi, wanayarekodi yote, wanapeleka tu kwamba hii kazi ni ya kusikiliza, ni watu wazima tu, hii sio mahali pake. Yani hawajali maadili. Ninaposema maadili, unakuta anafanya jambo hata serikali haijaruhusu, dini yake alionayo hakuna iliyoruhusu uchafu. Maana kuna wakati labda lugha nzuri wanatoa burudani inayoashiria utovu wa nidhamu, yani hata uchafu angalia, huu kwamba ni uchafu angalia, hii ni nini angalia. Hapo ndio walipopotea. Hapo ndio tunapowasi kufurahi, watu wafurahi, lakini hakikisha ujitofautishe na chizi, kwa sababu chizi naye anafurahisha. Mheshimiwa ukimfurahisha abaki kuendelea kuheshimu sanaa yako. Mtumishi wa Mungu yoyote wa dini yoyote akiamua kukaa na familia yako kukuangalia na meseji zako akifurahi, aendelee kujua wewe ni msanii, ni kipaji. Lakini asingesema hivi, jamani, huyu naye ni mtoto wa mtu hivi kichwani huko sasa, au anavuta bangi. Wasiwe na mawazo hayo. Sisi ndio tulichotusaidia. Nikiamua kufurahisha na hata barabarani lazima ufuate sheria za barabarani, sio tu unajiendeshea tu madamu wewe dereva. No.
Kwa ndio inakuwa shida kwamba wabadilike, hasa mtandaoni. Shida iko mtandaoni.
Baba, asante sana. Si tuseme pole. Mwenyezi Mungu akujalie nguvu.
Ila na nyinyi mbadilike, makameramani, mnaedit, sio mnafanya nini, masikio yenu kwani yenyewe hayana kitu cha kuchaji ndani humo kwamba hiki sio sawa, hiki kinaleta moto, kinaleta shoti.
Na
Nyinyi mnapeleka tu chochote, hata nyinyi mnahusika, madirector, makameramani, sijui nani, jopo lote linahusiana na mpaka kazi katoke, mnahusika kwa sababu nyinyi mnaweza kukaa kwamba ili sio sawa, ili sio, ili sio, lakini kila mtu anaangalia hela tu, hela tu, hela tu. Sasa ndio hapo. Kwa sio hao wasanii peke yake, kizazi kipya, maana mkiwa wengi si mnabadilishana mawazo kwa bwana, hapa hiyo pointi bwana sio, unaonaje tumia lugha hii yenye angalau staha.
asante sana baba, leo naona ameamua kutupa na somo na sisi pia ili tusitoke hivi hivi. Baba, asante kwa muda wako, pole sana na Mwenyezi Mungu akutie nguvu sana.
Mimi nawapa pole zaidi Watanzania wote, washabiki na wapenzi wa Pembe, wapenzi wetu, nawapa pole kwa pamoja, kwa sababu sio mimi, ni familia na wapenzi na washabiki wote na wote ambao walikuwa wanamuelewa Pembe kwa undani, watu wake wote wa karibu, watazamaji, wasikilizaji waliopenda burudani zake, nawapa pole Watanzania wote. Asante.
Asante sana.